Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waheshimiwa viongozi, awali ya yote, kabla sijamkaribisha ndugu yetu Tundu Antipas Mughwai Lissu kutupa salamu zake, niseme kidogo tu. Wengine tuliongea jana, lakini leo niseme kidogo tu. Chama cha siasa ni watu, sio bendera. Unaweza ukang'oa bendera zote, ukakusanya vitabu vyetu vyote, lakini huwezi kutukusanya sisi sote. Peoples, blue itashamili. Rangi yetu ya blue inaonyesha umoja wetu na upendo miongoni mwetu. Chama cha siasa hakina tofauti sana na dini. Kwenye dini tunaambiwa ili iwe dini inatakiwa kuwa na mambo matatu. Matatu tu. Jambo la kwanza, unatakiwa tuambie wewe unafundisha nini. Na sisi kwenye siasa tuna mambo matatu. Jambo la kwanza, lazima tuwaambie itikadi yetu ni nini. Itikadi yetu ni ya mlengo wa kati, kati kulia. Sisi katika mlengo wetu wa kati, kati kulia tunaamini mambo matatu. Jambo la kwanza ni uhuru, freedom. Chadema itahakikisha Tanzania ni nchi huru. Jambo la pili ni demokrasia. Na jambo la tatu ni uchumi wa soko. Hatuamini katika serikali kufanya biashara. Tunaamini serikali kuwa msimamizi mzuri. Jambo la pili kwenye yale mambo matatu niliyokuwa nayasema ambayo yapo kwenye dini. Jambo la pili, dini yoyote duniani lazima ikuahidi baada ya hapa nini kitatokea. Kama kuna dini haitakuahidi, sidhani kama hiyo ina qualify kuwa dini. Kwa hiyo lazima atakwambia kuna mbingu, utaenda kwa Mungu, mtakuwa mnaimba tu, hakuna kula. Lakini kuna wengine wanapata starehe kwenye kula. Kwa hiyo kuambia hamna kula, wanaanza kujiuliza sasa huko tutaishije? Kwa hiyo mchungaji akisikia hiyo minong'ono anabadili, tutakula na kunywa. Kwa hiyo kazi ya chama cha siasa lazima iwaahidi wananchi kwamba ikipewa ridhaa ya kuongoza dola itafanya nini. Chadema imeshawaahidi uhuru, demokrasia na uchumi wa soko. Jambo la mwisho la dini yoyote duniani huwa ni kutafuta wafuasi. Ukikaa na dini yako chumbani utabaki mwenyewe. Wengine wanaenda mpaka njia panda, wanaongea na watu ambao hata hawawasikilizi na hawana habari nao, lakini watajitahidi kuongea kwa imani kwamba kati ya watu wanaopita hapa kuna mmoja atanisikia au watu kadhaa watasikia. Kila dini lazima iwekeze kwenye kuconvert people. Na chama cha siasa kiko hivyo hivyo. Ukishakuwa na doctrine, ukishakuwa na ahadi, lazima utoke kwenda kutafuta wanachama. Sasa wenzetu wanatafuta wanachama kwa kutumia mapolisi, kwa kulazimisha watu wajiunge na wao. Wamefikia hatua ya kuthubutu kwamba kama wewe sio mwanachama wao huwezi kufanya hata biashara. Lakini sisi tumetoka nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, tumekaa vijiweni na watu wametufuata. Ni kwa sababu we have the right doctrine. Tuna mafundisho sahihi. Tuna ahadi sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyafanya hayo yote wakati unatuongoza, kuna wenzetu wakaanza kupigwa risasi, wenzetu wakaanza kukamatwa, wenzetu wakaanza kushtakiwa. Lakini haya yote yalikuwa ni kwa ajili ya kutuimarisha.
Imefika sehemu sisi makamanda tunaambizana kabisa, wewe kama hujawahi kuonja mahabusu sidhani kama umefanya kazi ya kutosha. Wale wa upande wa pili wanafikiria ni fahari kwa wananchi kutamka hayo maneno. Yale maneno ni fedheha kwao. Huwezi ukaongoza nchi ambayo wananchi hawana uhuru wa kuongea. Jiungeni Chadema, wale ambao sio wanachadema. Huu Mchadema unaweza ukaongea chochote kuhusu yeyote mahali popote wakati wowote. Ukikosea utasahihishwa. Na unaruhusiwa, unaweza ukakaa tu watu ukafikiria ukamtungia mwenzio uongo, ruksa. Ila ukimaliza kuongea tutakwambia ulichoongea ni uongo, ukweli ni huu hapa. Na tutakutaka uzingatie ukweli. Peoples. Sasa ndugu zangu, naomba wale niliowapa jukumu la kuunganisha hiyo simu, na kwa taarifa yenu tu, kwa sababu mkubwa wangu yuko hapa, mimi nitasalimia tu, afu yeye atakuja kuongea kwa niaba yetu. Umeelewa jamani eh? Tayari nimeshampata. Mwenye Peoples. Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu, hapa unaonekana na wanachadema, na huu ndo mkutano wetu mkuu, na imani unauona umependeza, tunakumisi sana, lakini kwa kukuona hapa tumefarijika sana. Sasa kaka, mimi naomba nikusalimie kwanza. Hello? Hey, shikamoo.
Marahaba katibu mkuu.
Naam baba.
Nakusikiliza.
Hey, tuko hapa ukumbini.
Hongera sana, hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante sana kamanda.
Ndio, ndio.
Na imani unaona wapiganaji wenzio hapo.
Nafuatilia tangu asubuhi.
Nashukuru sana. Sasa nikupe fursa uwasalimie kidogo.
Asante, asante.
Hayakunja ngumi hapo hapo ulipo.
Makamanda peoples. Peoples. No hate. No fear. Asanteni, naomba niseme mawili tu, halafu muendelee na kazi iliyotukuka ambayo mmeifanya tangu mwanzoni.
Dakika moja, dakika moja kamanda. Naomba nimuite mwenyekiti hapa mbele aweze kutuongoza.
Asante. Sawa sawa.
Mheshimiwa mwenyekiti, naomba sasa ujiongee, uongee na kamanda wetu kwa niaba yetu sote. Sasa hii mnaifungaje ili ichukue? Nimekwisha. Nani karibu mshikie.
Kamanda Lissu, no hate,
No fear mwenyekiti, no hate,
no fear.
Hongera kwa kazi nzuri iliyotukuka mwenyekiti.
Nakushukuru sana kamanda, kuna wajumbe zaidi ya 1000 hapa wanakuangalia na wageni wetu mbalimbali kutoka taasisi rafiki.
Asante, nimefuatilia tangu mwanzo, nimesikia kila neno ambalo limesemwa.
Ni habari njema sana, tunakumisi na tunakusubiri kwa hamu kubwa.
Na mimi nawamisi sana.
Basi naomba utoe salamu zako kwa mkutano mkuu wa chama, na bado usiku wakati wa uchaguzi basi tutazungumza tena kwa mara ya pili. Halo?
Nakusikia mwenyekiti.
Basi naomba utoe salamu zako kwa mkutano mkuu tafadhali.
Asante mwenyekiti. La kwanza, mheshimiwa mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu, naomba Sana kwa kazi nzuri, kwa kazi kubwa, kwa kazi iliyotukuka ambayo mmeifanya ya kujenga chama imara.
Asante.
Na waombeni Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu, tufanye maandalizi ya kutosha ili hii ngwe iliyobaki sio ndefu, itakuwa ngumu lakini sio ndefu. Tufanye maandalizi ya kutosha ili tuweze kuirudisha nchi hii katika misingi yake ya haki, ya kujali utu, ya demokrasia na haki za binadamu.
Amen.
Na mwisho niseme kuhusu mimi binafsi, Mheshimiwa Mwenyekiti, madaktari wangu wamesema nimepona.
Naam. Ndio.
Ninachechemea chechemea kidogo,
Ndio.
lakini nimepona.
Naam.
Niko tayari kurudi nyumbani.
Sawa sawa.
Niko tayari kuja kuungana na makamanda wote na Watanzania ili tutengeneze nchi mpya inayojali utu na ubinadamu.
Amen.
Sasa naombeni mshirikiane, mfanye linalowezekana ili niweze kurudi nyumbani haraka iwezekanavyo katika mazingira yatakayokuwa salama.
Amen.
Na watakieni kila la heri. Mwenyezi Mungu awabariki, na mbele mbele ni nzuri kuliko huko tulikotoka.
Sawa sawa.
Nawashukuruni sana Mheshimiwa Mwenyekiti na kutakia kila la heri katika kugombea kwako.
Asante sana.
Nawatakia kila la heri wagombea wote wa chama na waliochaguliwa.
Naam.
Na naomba mwambie Watanzania wote na wamisi sana.
Na sisi tunakumisi vile vile.
Nawashukuru na Mungu awabariki.
Asante sana, take care, tuongea baadaye tena.
Na asante. Peoples!
Power.
Peoples!
Power.
No hate.
No fear.
No hate.
No fear.
God bless, God bless, God bless you.
Thank you very much. Bye bye. Aya, asante sana. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.